Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi wa katuni nne ambazo huteuliwa katika kapu lenye katuni tele, kisha kuelezewa namna zilivyo, alafu mwisho ndipo katuni hizo moja baada ya nyingine huchambuliwa kwa jicho la mtayarishaji wetu. Kuyaanza makala haya, MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya kwanza ambayo inaonyesha picha kivuli iliyochorwa na Alwatan Masudi Kipanya. Hapa kunaonekana mama mmoja ana mtoto mgongoni huku akikata mbuga. Mama huyu wa Kitanzania akipanda eneo kama gongoni, kilimani, na nyuma ya mama huyu mzazi, mama mlezi wa wana, mama aliyefanana na ndege hondohondo. Nyuma yake kuna ng'ombe anayekokotwa naye kuelekea huko huko gongoni. Kumbuka msikilizaji wangu, neno gongoni maana yake ni kilimani. Kidogo neno hili ni maarufu sana maeneo ya pwani ya Mkuranga. Ukisikia Mzaramo anasema yahe mie nakwenda gongoni, maana yake yupo kondeni, yani bondeni, sasa anakwea mlimani kwenda kilimani.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance.
Huyu mama katika katuni hii ameshika kamba ya ng'ombe, na katika kilima hiki cha chini kunaonekana anga mithili ya jua ambalo linazama, na haya ni majira ya jioni. Maana yake huyu mama pengine anarudi kuchunga mnyama huyu, au anatokea kumnunua mnyama huyu, na pengine mnyama huyu anamsaidia mama huyu kupata maziwa ya kunywa. Pengine mama huyu anatokea kumchunga mnyama huyu. Maziwa hayo yatamsaidia mama mwenyewe, mtoto wake na hata familia yake pia. MwAnA kWeTu anapoitazama katuni hii kwa umakini anabaini kuwa huyu mnyama aliyepewa jina Bima, ina maana kuwa Watanzania hasa wanawake wana bima mbalimbali, lakini bima hizo zimekuwa mzigo kwa jamii. Mchoraji wa katuni hii Masudi Kipanya anahimiza wajibu wa serikali kutambua kuwa bima zote, ziwe za afya, ziwe za elimu, ziwe za magari, zisiwe mzigo kwa jamii. Maana yake jamii yenyewe inayo mizigo mingi, ikiwemo malezi ya watoto, elimu yao, lishe yao, makazi yao, mavazi yao na kadhalika. Jukumu la bima liwe kuleta hafifu kwa jamii na sio kuiongezea jamii mzigo husika. Na ndio maana amechora taswira kuwa mama huyu mnyama wake na huku akielekea gongoni akipanda huo mlima. Je, huyu mnyama kama akigoma kwenda itakuwaje? Mama huyu ataweza kufika katika kilima hicho cha gongoni?
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Jibu lake ni ngumu. Kwa hiyo bima zinatakiwa kuwa punguzia mzigo jamii. MwAnA kWeTu sasa anaikamata katuni ya pili ambayo imechorwa na ndugu wa MwAnA kWeTu Kinya. Hapa kunaonekana jamaa wapo ulingoni. Katika mandhari ya kwanza kunaonekana jamaa wanapigana, huku jamaa mwenye gloves za kijani akimshambulia vizuri adui yake. Kwa kando, jamaa mwenye shati la kijani anashangilia kweli kweli. Katika mandhari ya pili, jamaa aliyekuwa akipigwa sasa kapata ahueni. Mnaona anampa kipigo vizuri huyu jamaa mwenye gloves za awali za kijani, huku huyu wa gloves za kijani anajibu mapigo. Upepo huo unageuka MwAnA kWeTu, hauwezi kuvuma upande mmoja tu. Upepo mara zote unavuma kushoto, kulia, mashariki, magharibi. Jamaa mwenye shati la kijani, bingwa wa kushangilia mapambano, yu kando anashangilia. Sasa huyu jamaa anakuwa kama kinyonga, kila upande yeye yupo. MwAnA kWeTu anamwambia huyu jamaa achague upande. Katuni hii inaonyesha hali ya siasa za Tanzania mwaka wa 2025, ambapo suala lile la uchaguzi wa viongozi wa Chadema baina ya Mbowe na Lissu, mpambano wao ulikuwa kivutio pia kwa CCM na hata Watanzania wote. Cha kushangaza, huyu jamaa mwenye shati la kijani anashangaza yeyote anayepigwa yeye anayo furaha. Hii inatoa picha kuwa kwenye siasa chama tawala chochote kile kinahitaji vyama pinzani kuwa na changamoto, na hiyo ni pona pona ya chama tawala, maana vita vya nzige furaha ya kunguru.
So let it go, let it go, let it go. To his children, to his family. Let it go, let it go, let it go. To his children, give us freedom.
Oh, I know. Let it go, let it go, let it go. To his children, to his family. Let it go, let it go, let it go. To his children, give him freedom. Let it go, let it go, let it go. To his children, give him freedom. Let it go, let it go, let it go. To his children.
MwAnA kWeTu anayekamata katuni ya tatu iliyochorwa na King Kinya, ambapo kunaonekana kamera 7. Hizi ni kamera jongefu zimesimamishwa zikiwa kazini. Huku itazama kamera hizi vizuri, kamera moja ya mkono wa kulia kwako wewe msikilizaji wangu imeelekezwa mkutano mkuu wa CCM Taifa, na kamera 6 zimeelekezwa mkutano mkuu wa Chadema Taifa. Kwa mtazamo wa MwAnA kWeTu, anaona kuwa mchoraji wa katuni hii anatilia maanani kuwa vyombo vya habari vilivutiwa pia na mkutano mkuu wa Chadema kuliko mkutano mkuu wa CCM. Haya pengine ndiyo mawazo ya mchoraji wa katuni hii King Kinya. Swali la kujiuliza, je, jambo hilo lina ukweli wowote? MwAnA kWeTu anasema maneno haya, jambo hilo lina ukweli na kwa hakika CCM ni chama kikubwa. Kusema kuwa vyombo vya habari kuelekeza nguvu zao vikao vya Chadema kumesaidia kuiweka mizani ya habari katika usawa, ambalo hilo ni jambo sahihi, na ushahidi wa hili ni hata jukwaa la wahariri Tanzania, nduguze MwAnA kWeTu waliipongeza Chadema kwa namna ilivyoendesha mkutano wao. Katika hili wanasiasa wa Tanzania, wawe CCM, wawe Chadema, wawe NRA, Chausta, ACT Wazalendo na hata chama cha wananchi CUF na kadhalika, wanapofanya jambo baya au zuri, jamii inajifunza. Najua siasa namna zinavyofanyika hapa, jamii ya watoto na vijana inarithishwa ujuzi wa kufanya siasa za kiungwana, siasa za kistaarabu. Kwa maana hiyo kwa wanasiasa wote waepuke kufanya siasa za kihuni. Hii inahatarisha na kurithisha uhuni kwa watoto na vijana, na uhuni huo kuja kutumika hapo baadaye, na hilo lina madhara makubwa kwa jamii kubwa ya Watanzania.
Mwenye kwenu kwa heri.
Kwaheri, kwaheri, nakutakia maisha mema. Kwaheri, kwaheri, narudi kwetu nyumbani leo. Kwaheri, kwaheri, nimeshachoshwa na masimango, mie mwana masikini.
Wai, wai, yelele leo, yelele leo. Wai, wai, yelele leo, yelele leo. Kwetu yelele leo, yelele leo. Wai, wai, yelele leo, yelele leo. Kwa kuwa vimekuwa dhahiri machoni mwangu, maji ya shingo yamenifika, nashindwa kuvumilia. Mie bora nirudi kwetu, kule alikobaki kaka wewe. Kwa kuwa vimekuwa dhahiri machoni mwangu, maji ya shingo yamenifika, nashindwa kuvumilia. Mie bora nirudi kwetu, kule alikobaki kaka. Dunia ya leo, binadamu wa leo, dunia ya leo, binadamu wa leo.
Kwanza jiulize umetokea wapi baba, jibu sawazisha kwa pole pole. Dunia ya Mola sio kwenda nayo kwa mapepeo, mwisho wetu sote tunarudi kwa udongo, kwa udongo. Kwanza jiulize umetokea wapi wewe,
MwAnA kwetu sasa anaikamata katuni ya 4 na ya mwisho ambayo imechorwa na Kinkinya. Katuni hii inaonyesha basi linaloendeshwa barabarani kwa kasi, huku mbele ya basi hilo kunaonekana kaburi na juu ya basi hilo lenye kasi kubwa kuna maneno ajali za barabarani ambazo kwa hakika zimesababisha vifo vingi ulimwenguni. Katika suala hili vyombo vya habari vinapuuliza zumari lao la athari za ajali na vinakumbusha haya. Duniani kote inakadiriwa kuwa watu milioni 1.2 hufa kila mwaka kutokana na ajali za barabarani, huku mamilioni wakipata majeraha makubwa. Athari kubwa ya ajali za barabarani ulimwenguni kote mnamo mwaka wa 2024 kwa mujibu wa taarifa za mwaka wa 2025 hapa Tanzania ilipata ajali nyingi za barabarani mwaka wa 2024, takwimu hizo zikionyesha ajali ya 1735 zilizosababisha vifo vya watu 1715, wastani wa kifo 1.01 kwa kila ajali. Kwa majeruhi ni 2719, wastani wa majeruhi 1.16 kwa kila ajali. Ndio kusema wastani wa kila ajali inakuwa kifo cha binadamu mmoja, na kila ajali inakuwa na majeruhi wawili, huku sababu kuu ikihusisha uzembe wa kuendesha gari na makosa ya kibinadamu kama mwendo kasi na uzembe wa madereva, wengine wanalewa pombe na kadhalika. Kuendesha gari kwa uzembe kunachangia asilimia 73.7 kwa ajali za 2024. Kuendesha gari bila ya kujali kunachangia asilimia 73.7 kwa ajali za mwaka wa 2024. Na mnamo Disemba 2024 Tanzania ilishuhudia ongezeko la kuhuzunisha la ajali za barabarani tele na kusababisha vifo vya binadamu. Kwa hakika si binadamu tu, hata wanyama. Utakuta wengine misafara inasababisha watu wanagongwa mbuzi wao, wanagongwa ng'ombe wao, wanagongwa kondoo wao. Kwa baada ya misafara nyuma unakuta kuku, bata, tena kuku na bata inakuwa wengi sana. Kwa jamani, tuache hizi magari kwenda mwendo kasi. Si magari tu ya raia, hata magari ya viongozi. Mwendo kasi ukiwa mkubwa sana una madhara, si madhara kwa binadamu ambao yuko nje, hata wale ambao wako kwenye ile misafara. Jamani, tujitahidi madereva na wale wanaosimamia misafara, spidi ya nini? Tupange tu muda mapema, basi twende kwa spidi ya kawaida. Kwa hakika nchini Tanzania ajali zimegharimu vifo vya watu wengi bila kujali nyadhifa zao. Vifo vya mfano vya viongozi ni kile kifo cha Edward Moringe Sokoine aliyefariki alipokuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alifariki katika ajali Aprili 12, 1984. Na kifo kingine cha pili ni cha marehemu Jumaa Jamadila Kikwete Januari 4, 2007, aliyewahi kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikwete alifariki kutokana na majeraha aliyopata katika ajali ya ndege Disemba 16, 2006 huko Mbeya mjini, na Januari 4, 2007 akafariki dunia.
Makono original. Wana Temeke yo, yo yo yo. Wana Ilala o, Atimene o, wana Kinondoni yo, yo yo yo. Isa kwa wajanja o, yo yo yo.
Hali hii si kwa Tanzania tu, bali hata ulimwengu ajali zinatokea. Kifo kinachokumbukwa na wengi katika ajali ni ile ya Princess Diana, ambapo alikuwa mke wa kwanza wa Mfalme Charles wa tatu wa sasa huyu wa Uingereza. Swali ambalo MwAnA kwetu anakuomba msikilizaji wake alijibu leo, je, ajali ya Princess Diana iliyotokea Agosti 31, 1997 ilikuwaje?
Goodbye, Rose. May you ever grow in our hearts. You are the grace that placed yourselves where lives were torn apart. You called out to our country and you whispered to those in pain, now you belong to heaven.
Simulizi yake ni asubuhi ya Jumapili ya Agosti 31, 1997, Princess Diana, Princess wa Wales, alikufa katika ajali ya gari kwenye handaki la Pont de Alma huko Paris, Ufaransa. Katika gari hilo Princess Diana alikuwa pamoja na mpenzi wake Dodi Al-Fayed. Alikuwepo pia na Henry Paul, dereva wa gari hilo, na Trevor Rhys Jones, mlinzi wake. Rhys Jones, mlinzi wa Diana, ndiye pekee aliyenusurika kifo katika ajali hiyo. Diana na Dodi walikuwa wamekaa pamoja kwa siku 10 kwenye boti ya Mohamed Al-Fayed John Carl. Kisha wakasafiri kwa ndege kutoka San Sardinai hadi Paris mnamo Agosti 30, 1997. Alikuwa arudi London mnamo Agosti 31, 1997, ambapo wanawe ambao sasa ni watu wazima walikuwa wanarudi kutoka huko Baltimore Castle. Wawili hao walifika Paris saa 3 ya usiku na wakatoka uwanja wa ndege hadi Villa Windsor ambapo Mohamed Al-Fayed, baba wa Dodi, alinunua. Kutoka hapo walikwenda Ritz Paris inayomilikiwa na familia ya Al-Fayed. Wakati huo Princess Diana alizungumza na wanawe kwenye simu. Akiwa Ritz, Dodi alitembelea duka la Ritz la Lipos huko Place Vendôme mapema jioni. Waliondoka Ritz hadi kwenye nyumba ya Dodi. Wenzi hao walipanga kula chakula cha jioni huko Benot saa 3:39 ya usiku, lakini kwa sababu ya umakini wa mapaparazi waliishi tena kwenye nyumba huko Ritz. Walijaribu kwanza kula chakula katika mgao wa Respando, lakini dakika 10 baadaye walikwenda kula kwa faragha katika Empire Suites, kulingana na shirika la habari la Associated Press, yani AP. Diana aliripotiwa kuagiza appetizer ya uyoga na parachichi. Muda mfupi baada ya saa 3 usiku waliamua kuondoka hotelini kwenda nyumbani kwa Dodi. Henry Paul, mkuu wa usalama wa Ritz, aliwaendesha kwa gari ya Mercedes S280 ambayo kwa matokeo ya uchunguzi baadaye yalifichuka kwamba Paul alikuwa amelewa. Waliondoka saa 6:20 usiku kupitia lango la nyuma la hoteli, ingawa walikuwa wamejaribu kutumia gari hapo Ritz. Paparazi walishtuka na kuanza kuwafuatilia nyuma yao. Ndani ya gari ili si Princess Diana wala Dodi walikuwa wamefunga mikanda. Rhys Jones aliyeketi kwenye kiti cha abiria aliripotiwa kuvaa mkanda peke yake. Saa 6:25 ya usiku gari liliingia kwenye handaki la Pont de Alma, mwendo wa kasi wa hatari kama walivyothibitisha Associated Press, yani hawa shirika la habari la AP. Sekunde baada ya gari hilo kuingia kwenye handaki katika njia ya kushoto ya kuelekea magharibi, gari hilo likagonga nguzo ya 13 ya zege
With the sunset when
inayogawanya handaki na kuvilingika na kurudi kwenye ukuta wa kulia, kisha kuzunguka. Gari likasimama kutazama mashariki, mwelekeo ulikotokea. Wakati huo ajali ilipotokea, daktari Mfaransa Dr. Frederic Malzes alikuwa akiendesha gari kwenye mtaro huo na kushuhudia ajali hiyo. Haraka haraka akakimbilia eneo la tukio. Anadai kuwa alitembelea kuelekea kwenye mabaki, na alipofungua mlango akatazama ndani, aliona watu wanne. Wawili kati yao walikuwa wamekufa hawakupumua, na wengine wawili upande wa kulia walikuwa hai lakini mahututi. Abiria wa mbele alikuwa akipiga kelele huku alikuwa akipumua kwa tabu. Dakika chache abiria wa kike, yule mwanamke mchanga, alikuwa amepiga magoti kwenye sakafu ya Mercedes, alikuwa na shida ya kupumua. Alikimbilia kwenye gari lake akapiga simu ya dharura na kuchukua begi la kupumua. Pomtazama huyu mama alikuwa amepoteza fahamu. Shukrani kwa mfuko wake wa kupumua, alisema daktari huyu, alipata nguvu kidogo zaidi, lakini hakuweza kusema chochote. Huyu ni Princess Diana. Alipelekwa katika hospitali saa 6:27. Jeshi la zimamoto na uokozi walipokea simu na kuomba msaada, na polisi walifika eneo hilo saa 6:40 usiku. Mashahidi baadaye walitoa ushahidi kwamba paparazi waliendelea kuchukua picha. Baadaye walikamatwa na walinzi na kuwekwa chini ya ulinzi. Sergeant Xavier Gwen Mellon kutoka Zimamoto ambaye alikuwa kwenye eneo la tukio alisema maneno ya mwisho ya Princess Diana yalikuwa, "Mungu wangu, nini kimetokea?" Wakati Princess Diana alitolewa kwenye mabaki ya gari, aliingia kwenye mshtuko wa moyo. Washirika wa kwanza walimfanyia CPR na kumpeleka hospitalini karibu saa 8 ya usiku. Princess Diana alitangazwa kuwa amekufa karibu saa 4 ya asubuhi huko Paris mnamo Agosti 31, 1997 na alikuwa na umri wa miaka 36. Saa 6 ya asubuhi, Dr. Alan Pavi, mkuu wa idara ya magonjwa ya moyo katika hospitali, alifanya mkutano na waandishi wa habari akitangaza kifo cha binti wa kike wa Wales, na balozi wa Uingereza nchini Ufaransa Michael Jar alikuwepo. Alisema kuwa kifo cha binti mfalme wa Wales kinatujuza sote mshtuko na huzuni kubwa. Baada ya siku, Princess Charles alipanda ndege hadi Paris na dada wa Diana, Lady Sarah, ili kuchukua mwili wa Princess Diana. Kabla Princess Diana kuwa mke Prince Charles, alikuwa pia na mahusiano ya kimapenzi na Lady Sarah, dada wa Princess Diana, ambaye walikwenda naye kuchukua mwili huko Ufaransa. Mazishi ya Princess Diana yalifanyika Septemba 6, 1997. Mara baada ya kifo hicho kilichosababishwa na ajali, Malkia wa Uingereza Elizabeth wakati huo alitoka hadharani na kusema maneno haya:
Since last Sunday's dreadful news, we have seen throughout Britain and around the world an overwhelming expression of sadness at Diana's death.
Tangu Jumapili iliyopita habari za kutisha tumeziona kote Uingereza na ulimwenguni kote.
We have all been trying in our different ways to cope. It is not easy to express the sense of loss, since the initial shock is often succeeded by a mixture of other feelings, disbelief, incomprehension, anger, and concern for those who remain.
Maneno mengi ya kusikitisha juu ya kifo cha Diana. Sote tumekuwa tukijaribu katika maisha yetu njia tofauti za kukabiliana nalo. Si rahisi kuelezea hisia za kumpoteza, kwani mshtuko wa awali mara nyingi huwa na mchanganyiko wa hisia zingine, kutoamini kilichotokea na hasira, pia wasiwasi.
We have all felt those emotions in these last few days.
Kwa tuliobaki sote tumehisi hizo hisia katika siku chache zilizopita.
So what I say to you now, as your queen and as a grandmother, I say from my heart.
Kwa hiyo ninachowaomba sasa, kama malkia wenu, kama bibi, nasema kutoka moyoni mwangu, kwanza tuipe heshima maisha ya Princess Diana.
First, I want to pay tribute to Diana myself.
Diana mwenyewe alikuwa mwanamke wa kipekee mwenye vipawa katika nyakati zote, mbaya na nzuri.
She was an exceptional and gifted human being. In good times and bad, she never lost her capacity to smile and laugh, nor to inspire others with her warmth and kindness.
Kote huko hakuwahi kupoteza uwezo wake wa kutabasamu na kucheka na kuwatia moyo wengine. Kwa uchangamfu na fadhili zake tunastahili kumheshimu kwa nguvu na kujitolea kwake kwa watu wengine.
I admired and respected her for her energy and commitment to others, and especially for her devotion to her people.
Sasa tumekuwa tukijaribu kuwasaidia William na Harry kuja kukabiliana na hasara kubwa ambayo wao na sisi wengine tumepata, na hakuna mtu ambaye alijua kwamba Diana angesahau mamilioni yake ya watu wengine ambao hakuwahi kukutana nao, lakini walikuwa wanamjua na kumtambua kutokana na shughuli zake.
This week at Balmoral, we have all been trying to help William and Harry come to terms with the devastating loss that they and the rest of us have suffered. No one who knew Diana will ever forget her. Millions of others never met her, but felt they knew her, will remember her.
Mimi naamini kuna jambo la kujifunza kutoka kwa maisha ya Diana kutokana na mwitikio wa ajabu wa kusisimua wa kifo chake.
I, for one, believe there are lessons to be drawn from her life and from the extraordinary and moving reaction to her death.
Mnashiriki katika azimio lake la kumwenzi. Kumbukumbu hii pia ni fursa kwangu kwa niaba ya familia yangu, Prince Charles ambaye sasa ni mfalme, na William na Harry, yani Prince Harry na Prince William, kuwashukuru ninyi nyote ambao mmeleta maua, ujumbe na kutoa heshima zenu nyingi kwetu.
I share in your determination to cherish her memory. This is also an opportunity for me, on behalf of my family, and especially Prince Charles and William and Harry, to thank all of you who have brought flowers, sent messages, and paid your respects in so many ways to a remarkable person.
Natoa pole kwa familia ya Diana na familia za wote waliofariki katika ajali hiyo. Najua pia watapata nguvu kutokana na kile kilichotokea tangu tukio hilo weekend iliyopita, huku wakitafuta kuponya huzuni zao na kisha kukabiliana na wakati ujao bila ya kuwepo, bila ya wapendwa wao.
These acts of kindness have been a huge source of help and comfort.
Natumai sote tumejumuika kueleza majonzi yetu kwa kuondokewa na Princess Diana na shukrani kwa maisha yake mafupi sana, na ni nafasi ya kuonyesha ulimwengu mzima umoja wa Waingereza na majonzi ya heshima wa waliofariki wapumzike kwa amani.
Our thoughts are also with Diana's family and the families of those who died with her. I know that they too have drawn strength from what has happened since last weekend, as they seek to heal their sorrow and then to face the future without loved ones.
Princess Diana alijitahidi kwa kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu amshukuru Mungu, kwani alikuwa mtu aliyefanya wengi wawe na furaha.
I hope that tomorrow we can all, wherever we are, join in expressing our grief at Diana's loss and gratitude for her all too short life. It is a chance to show to the whole world the British nation united in grief and respect. May those who died rest in peace, and may we, each and every one of us, thank God for someone who made many, many people happy.
Nikikukabidhi moyo wangu hivi utanitesa mie, naogopa nikikukabidhi moyo wangu naufia utanitesa mie. We mtoto wa mjini gigi,
Ya bata mimi sina hizo, nimekuzwa kwenye dini, sije kupa moyo kanizadi ya pigo, nikikukabidhi moyo wangu.
Katika kisa hiki cha ajali ya Princess Diana, inaaminika kuwa mpenzi wa Princess Diana, Dodi Al-Fayed, alikaa na Princess Diana kwa siku kadhaa kwa mficho, ikiwa nia ni kumpa binti huyu ujauzito wa kuzaa naye mtoto, yaani kuzaa mtoto kati ya Princess Diana na Dodi Al-Fayed, mtoto wa tajiri wa Kiarabu hapo Uingereza. Princess Diana alijisahau kuwa aliolewa na familia ya kifalme hapo awali kabla ya kuachana na Prince Charles. Familia hiyo kukaa nayo tu ilikuwa inamfahamu vizuri hata hali yake ya afya, mzunguko wake wa kimwili. Kwa hiyo ilibainika kuwa ziara hiyo ya baina ya Princess Diana na Dodi Al-Fayed hadi kwa Ufaransa ilikuwa ya hila kwa ufalme wa Uingereza. Swali ambalo lilikuwepo kuwa kweli Princess Diana alikuwa anataka kuzaa na Dodi Al-Fayed. Kama Dodi na Diana wangezaa mtoto, angekuwa na udugu wa damu na Waarabu. Ndiyo kusema ajali hiyo ilikatisha shabaha hiyo ya Princess Diana na Dodi Al-Fayed, na ndiyo maana wengi wanaamini ajali hii ilikuwa na mkono wa mtu.
Mwenzako wasiwasi wangu, ni kweli utakidhi haja yangu, uwe kidani changu, muda wowote umezunguka shingo.
Ndiyo kusema kila ajali duniani lazima ina mkono wa mtu. MwAnA kwetu upo. Kumbuka tu siku ya leo MwAnA kwetu katika makala ya katuni alikuwa na katuni nne, ile ya bima na mama mkokota ng'ombe mgongoni, ile ya CCM kushangilia pambano la Chadema, na katuni ya tatu ni ile ya kamera 7 za wanahabari wa Tanzania, na katuni ya mwisho ni hii ya ajali ya barabarani iliyoibua kifo cha Princess Diana kule Ufaransa Agosti 31, 1997. Kumbuka tu kila ajali ina mkono wa mtu. Jina langu ni Adeladius Makwega, ndio nafika tamati ya makala ya katuni haya siku ya leo.
Ukicheka ya kuchekea hayo mapenzi ya kioo.